Usidanganye, usidanganye chochote kwenye sound.
Hamna.
You must have a headphone.
Kuisikia. Ni kweli.
Haya, tuanze.
Ngoja ni
Ngoja niweke kwanza hii nani ionekane mwanangu. Hapa inaonekana vizuri.
tena kama ni mtu wa sauti unajua,
The main kinachotakiwa ni hii ionekane.
tena kama ni mtu wa sauti unajua nisaidie kitu kimoja hapa hivi.
Hawezi.
Kumbuka sana. Tuondoke.
Okay.
Kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Ah, safi kabisa. Leo ni mchezo wenu kati ya Simba na Mashujaa, lakini unakuwa ukiangalia kwenye raundi ya kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kidogo, lakini pia nao pia wamekuja wamejipanga. Mashujaa imekuwa ni timu kati ya timu ambazo zimepanda msimu huu, lakini imekuwa ni timu ambayo inaonyesha upinzani. Je, mmejiandaaje nyewe kwa hilo?
Kabla sija kujibu swali lako, nijitambulishe kwa majina. Naitwa Remy Mosha, ni mjumbe wa kapu la magoli, ni afisa habari wa tawi la Simba Hatari Mbezi Makabe. Tunaenda moja kwa moja kwenye swali lako. Mashujaa ni timu bora, ni timu ambayo inafanya vizuri, tunaiheshimu. Kitu ninachokiamini mwalimu atakuwa ametoa mafunzo mazuri katika viwanja vya mazoezi. Amewalisha wachezaji wangu, ninaamini wanapokuja katika uwanja wa gemu yenyewe basi watafanya kitu kizuri.
Lakini Simba imekuwa ni ina tabia ya kuruhusu magoli. Ukiangalia kwenye game tatu mfululizo wameruhusu kama mabao 4. Hiyo huoni kwamba inaweza ikawa tabu kwa siku ya leo pia?
Kama mimi mshabiki ninaweza nikasema huwa sifurahii timu yangu kuruhusu magoli kwa sababu unaweza unajikuta unamaliza msimu hata kama umechukua ubingwa unakuta umefungwa goli nyingi. Hiyo sio sifa nzuri katika timu. Lakini kutokana na timu yangu ninajua hapa tulipo tuko kwenye wakati mgumu. Mpinzani wetu Young Africans yuko mbele tayari, ameshatutangulia kwa pointi nyingi, lakini bado ligi haijaisha. Bado nina imani kupitia timu yangu itaenda kupambana na mwisho wa siku ubingwa unakuja Msimbazi.
Kwamba bado naamini kwamba mpinzani wako Young Africans anaweza akadondosha pointi. Mpaka sasa hivi kabla ya mchezo huu amekuacha pointi 10.
Naweza nikasema haijaisha mpaka iishe. Yeah.
Turudi kwenye mchezo wa Simba na Al Ahly. Mmekuwa mnakutana nao mara kwa mara sana. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwenye rekodi inaonyesha kama mara 8 mmekutana nao, lakini hamjawa wanyonge sana hasa kwenye michezo ya hapa Dar es Salaam. Kwa hili mmejipangeje msimu huu?
Kupitia Al Ahly ni timu ambayo tumekutana nao mara kadhaa, lakini mpaka sasa hivi hakuna bingwa, maana tumeshamfunga mara kadhaa naye katufunga mara kadhaa na suluhu. Kwa hiyo hakuna bingwa mpaka sasa hivi, kwa sababu tumemfunga mara mbili, katufunga mara mbili na suluhu. Kwa hiyo hakuna bingwa mpaka sasa hivi. Lakini kwa huu mchezo ambao tunaenda kucheza sasa hivi 2023-24 ni mchezo ambao utakuwa wa tofauti kabisa kutokana na michezo mingine ambayo imepita, kwa sababu cha kwanza Simba Sports Club tulikuwa ni watu wa kulalamika sana, especially tulikuwa tukienda huko nchi za Uarabuni, tulikuwa tumekuwa ni watu wa kulalamika tu badala ya kusema tunasema tunafanyiwa figisu na nini. Lakini baada ya Simba kupata elimu, kuelimika, kusema huu ni mchezo, basi sidhani kama siku za karibuni, misimu miwili mitatu, sidhani kama umeisikia Simba ikilalamika ikisema labda imefanyiwa figisu zozote. Sasa hivi Al Ahly pia tumeshamzoea, tumekutana naye mara kadhaa, kwa sababu yani hata ile hofu ya kukutana naye hatuogopi kwamba huyu sijui atatufunga goli ngapi. Al Ahly tuna historia naye, kashatufunga goli 5. Alitufunga goli 5, tukaenda AS Vita akatufunga 5, lakini mwisho wa siku tuliingia robo finali. Al Ahly wa sasa hivi at least kidogo tumeshamzoea kidogo. Sio timu mbaya, ni timu bora, na ndio maana kwenye ile top 3 barani Afrika huwa hakosekani. Kwa hiyo tunamheshimu sana. Nikisema kama mshabiki wa Simba Sports Club, hii game itaenda kuwa ni ngumu, lakini tunaenda kupambana kufa na kupona, maana tunatamani angalau tuvuke kwenye hii hatua ya robo finali. Hii ni mara ya 5 sasa tunaingia robo finali barani Afrika. Tunatamani angalau siku moja basi na sisi tuvuke, na hiyo siku basi mimi nadhani ndio msimu huu tunaenda kumuondosha Al Ahly kwenye hatua ya kwenda nusu finali, na Simba tunaenda kutinga nusu finali msimu huu 2023-24.
Lakini ukiangalia kwenye robo fainali ambazo mmekutana hapo nyuma, mmekuwa mnakutana na timu ngumu ngumu kweli. Ukiangalia msimu uliopita mmecheza na Wydad ambaye alikuwa pia ni bingwa mtetezi kama sijakosea, na msimu huu pia mnakutana na bingwa mtetezi. Hilo linawapa ukomavu kiasi gani?
Kwa Simba Sport Club tushazoea kwamba timu yoyote utakayopangwa nayo kuna budi lazima ucheze nayo. Ukipangwa na Wydad utacheza nao, ukipangwa na Al Ahly utacheza nayo, ukipangwa na Esperance de Tunis utacheza nayo. Kwa hiyo kutokana na draw au wanapochezesha ile draw, yoyote itakayookotwa kwamba basi wewe utacheza na Simba Sports Club, hakuna budi lazima utacheza nao, whether ushinde, utoe suluhu au ufungwe, lazima utacheza nayo tu, kwa sababu kinachohitajika ni matokeo. Kinachohitajika tournament yoyote ni lazima iwe na mtu mmoja. Yaani siku zote tournament inapoanzishwa mshindi ni mtu mmoja tu. Hao wanaotolewa sio kwamba hawajui mpira, no. Kuna wakati mwingine tunasema ni bahati.
Okay. Mtani wako amepangwa na Mamelodi. Mamelodi wakati kabla draw hazijachezeshwa wengi walikuwa wanaona ni timu ambayo ni ngumu kidogo, na hakuna ambayo timu labda ilikuwa inatamani kukutana nayo kati ya timu zetu za hapa Dar es Salaam. Lakini baada ya draw imekuja kuonekanika Mamelodi ameingia mikononi mwa Young Africans. Wewe kama Mtanzania, wewe kama shabiki wa Simba, hilo unaliombea vipi?
Naweza nikasema sitaki kuwa mnafiki. Mamelodi, ukisema vilabu bora barani Afrika top 3 au top 2, Mamelodi hakosekani. Sasa hivi anaweza akakosekana kwenye ubora kutokana na labda na taratibu ambazo wanatumia kupanga ule ubora wa timu, lakini kwa upande wangu mimi nimeona AFCON, wachezaji wengi wametoka Mamelodi Sundowns. Ni timu ambayo kwa sasa hivi iko bora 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 sana. Hakuna timu yoyote barani Afrika kwa sasa hivi inatamani kukutana na Mamelodi, kwa sababu tukiangalia wachezaji wake ni wachezaji ambao wamekuwa wakicheza kwa kujituma, ni wachezaji ambao hawajui kukata tamaa. Wakianza na spidi 80 basi watakuja kumaliza na spidi 90 kama sio 95. Ni timu ambayo haijui kukata tamaa. Mimi nimeiogopa kwanza kwa sababu ikiwa inaingia uwanjani inaingia kwa kuimba nyimbo za uhuru, nyimbo za freedom. Ni timu ambayo siwezi hata kuisemea. Ila kwa timu ya Yanga ambayo ni mpinzani wangu kwa Tanzania bara, ninachowaombea waende wajipange tu kwenye mchezo wao. Mpira ni dakika 90. Kwa hiyo Mamelodi anaweza akawa ni bora sana, lakini anaweza akaibuka mshindi, lakini Yanga ajue anaenda kukutana na timu bora.
Lakini wao wanasema kwamba kwa kikosi chao walichonacho, manake wakina Themba Zwane, wakina Peter Shalulile tunaona wako bora, lakini kwa hapa Dar es Salaam wanaweza wakafungwa goli nyingi na wasiamini. Hilo na wewe unaweza ukaliamini?